Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, watazamaji wapendwa wa Al Fatah TV Online iliyopo visiwani Zanzibar, katika wasaa huu tutakuwa tukizungumzia kaifa nastakbilu Ramadhan, vipi tutakabili mwezi mtukufu wa Ramadhan. Natarajia wengi wetu tutakuwa si wageni wa vipi tutaikabili Ramadhani, kwa sababu tunafahamu Ramadhan dhaifun alaina, Ramadhani ni mgeni kwetu sisi, na sisi Uislamu umeshatufunza vipi mgeni anavyopokelewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu, yoyote ambaye ni mwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni pale ambapo anapofikiwa na mgeni. Katika Uislamu tunajifunza fadhila nyingi sana za kumkirimu mgeni, na alhamdulillah katika Uislamu tunazifahamu fadhila nyingi sana juu ya kumkirimu mgeni. Na usipendelee mgeni afike nyumbani kwako basi usiwe na cha kumkarimu au ukakosa kumkarimu. Mpe chakula kama kipo, mpe maji kama maji yapo, mpe chakula kama kipo, mpe juice kama ipo, mpe maziwa kama maziwa yapo. Lakini ukikosa, usikubali mgeni yule aondoke kwenye nyumba yako basi hata glasi ya maji hukumpa. Na ukiwa huna yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alkalmatun tayyibatun sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Umekosa yote hayo, basi mpe maneno mazuri, aondoke nyumbani kwako ahisi umempokea na afurahi. Tofauti na baadhi ya watu leo, mgeni akiingia anakificha chakula au anazuia mke wake, mke wangu hebu zuia kwanza waondoke. Subhanallah, umekosa fadhail kiasi gani? Wageni wameingia ghafla pale, chakula kipo, basi anakizuia. Kumbe umekosa fadhila nyingi za kumkirimu mgeni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya malipo basi amkirimu mgeni. Kwa hiyo Ramadhani ni mgeni kwetu sisi, alladhi yatruku al-abwab, ambaye yupo kwenye milango yetu anatuhudishia tumkaribishe aingie na tumpokee. Na kama Uislamu umetufunza vipi tumpokee mgeni, basi tutakuwa tunajua vizuri vipi mgeni anatakiwa apokelewe. Tuangalie nyumbani kwako unapotarajia kupokea mgeni muhimu sana, mkweo, mama yako mzazi, bosi wako, kaka yako, unafanya maandalizi aina gani? Mashaallah, nyumba utaipamba, utaiandaa vizuri. Leo nimemwalika bosi wangu nyumbani kwangu, pirika za nyumbani, watu wanashughulika, ili bosi wako akiondoka pale ajue kweli mfanyakazi wangu amenikirimu nyumbani kwake. Lakini unapomwalika mkweo nyumbani kwako, si unakuwa busy? Unaenda mbio, unahangaika, leo mkwe wangu, mkwe wangu, mkwe wangu anakuja nyumbani. Una hamu na shauku mkweo aondoke pale afurahi na aseme kweli bamkwe leo amenipokea au mamkwe leo amenipokea. Kwa hiyo Ramadhani ni mgeni kwetu sisi, tena mgeni ambaye anayemleta Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliamini tumekufaradhishieni kwenu funga. Yani huyu mgeni tunayemzungumzia ni mgeni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo tunatakiwa tumpokee kwa kila aina ya uzuri, kwa sababu ameletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, huyu ndiye mgeni ambaye yupo kwenye milango, anaturudishia, anataka kutuona tutampokea vipi mgeni kutoka kwa Mola wetu mtukufu.
Na tunavyoona, tunavyokuwa na wageni mashuhuri katika nchi zetu, labda rais wa nchi fulani anakuja katika nchi yetu, unaona maandalizi, anaandaliwa vizuri, njia zinapambwa, mji unasafishwa, watu wanakaa kwenye foleni kuanzia asubuhi mpaka jioni, akishuka airport, red carpet, maandalizi matukufu na ya hali ya juu. Lakini mgeni wa Allah, mimi na wewe tunampokeaje? Mgeni wa Allah tunampokeaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam. Huyu ndio mgeni ambaye tunamzungumzia. Na mgeni mwenyewe anakuja kwa lengo maalum, anakuja kwa siku maalum. Siku ngapi? Ayyama maadudat, ni siku chache. Mungu anasema huyu mgeni ambaye anakuja ni mgeni wa siku chache, siku zake zinahesabika 29 au 30. Huyu ndio mgeni ambaye yupo katika milango yetu, na mgeni huyu anakuja na kila aina ya khairat, kila aina ya fadhila anakuja nazo. Man ghurima ghairaha faqad ghurim, yeyote ambaye mgeni huyu ataingia na aende zake mgeni huyo hakupata fadhila zake, ama huyo kapunjwa, ama huyo amekula hasara. Mgeni amekuja ameondoka, hukupata lengo la ujio wa mgeni huyu, wewe umepunjwa na wewe utaambiwa umekula hasara. Kwa hiyo huyu ni mgeni ambaye kwa mwaka anakuja mara moja, mgeni ambaye ni Ramadhani. Mungu anatuambia tumekufaradhishieni funga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyofaradhishia wale waliopita kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattakun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia lengo la Ramadhan si kula sana kama watu wengi wanavyofikiria, Ramadhan shahru akli wa shurbi wa naumi. Hapana, watu wengi wamefikiria Ramadhani ni mwezi wa kulala, mtu analala tu. Hapana, ni mwezi wa kula. Kuta mtu amejaza vyakula tele, anakula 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 anakula. Hapana, huu si mwezi wa kulala, si mwezi wa kula sana. Lengo lake la'allakum tattakun, yani lengo la Ramadhani ni sisi tupate takwa. Ramadhani iingie malizike, tuwe tumeshamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kujiuliza, akhil karim, hii ni Ramadhani ya ngapi unakwenda kuifunga kwa taufiki ya Allah? Je, lengo lake la uchamungu umeupata? Na kwa nini hukupata uchamungu? Ni Ramadhani ya 30, ya 40, ya 15, umepata uchamungu kiasi gani? Kwa hiyo tusichukulie Ramadhani kama ni mwezi ambao tu unakuja tuna chakula na kunywa. Ramadhani ni chuo. Ramadhani ni chuo. Tuingie katika Ramadhani, Ramadhani itubadilishe. Tuingie katika Ramadhani, tukitoka katika Ramadhani tuwe wengine, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hii ni fursa na Mungu atufikishe. Anasema kutiba alaikum siyam, tumekufaradhisheni kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyofaradhishia waliopita kabla yenu. Kwa sisi sio wa mwanzo, wenzetu walifunga, na ndio maana Mungu anatuambia kututoa hofu. Kwa nyinyi sio wa mwanzo, wako watu wamepita wamefunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, lengo la'allakum tattakun, ni ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, Ramadhani tunakuja kujifunza mambo mengi, tunapata darsa, lakini tunakuja kuchuma takwa. Na angalia uzuri wa mwezi huu, ni mwezi ambao tuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo yote inafunguliwa, wa tughlaqu fihi abwabu niran, na milango ya moto yote inafunguliwa, tuftahu fihi abwabul janna. Angalia milango ya pepo yote inafunguliwa katika Ramadhani, wa tughlaqu fihi abwabu niran, na milango ya moto inafungwa, ndugu yangu katika imani, na mashaitani wanafungwa katika Ramadhani, ili tupate wepesi wa kufanya ibada, ili tupate wepesi wa kufanya mambo. Vipi tutafunga? Vipi tutaikaribisha Ramadhani? Ramadhani inakaribisha kwa mambo ya khairati, kwa mambo mema, mambo mazuri ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani haikaribishwi laisa bongo flavor, zenji flavor wa ghairu dhalika, hapana. Ramadhani haikaribishwi kwa matamasha ya haramu. Unasikia watu kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kutakuwa kuna vunja jungu ya aina yake. Kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kutakuwa kuna disco mpaka majogoo. Subhanallah, ilain, tunaenda wapi? Wapi tunakuelekea? Kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kutakuwa kuna disco ya kufa mtu, Kutakuwa kuna disco mpaka majogoo, wanawake 50 wa mwanzo wataingia bure. Subhanallah, Ramadhani haikaribishwi hivyo, na inasikitisha leo haya yanafanywa katika jamii ambayo asilimia kubwa ni ya Kiislamu. Subhanallah, huu ni msiba. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema kunna nastaidu li ramadhana bi sittati ashhur kabla Ramadhan. Angalia waone waliofahamu Ramadhani ni nini. Wanasema sisi tukikaribisha Ramadhani kwa miezi 6 kabla haijaingia Ramadhani. Angalia maandalizi ya kwanza kukaribisha Ramadhani kwao ilikuwa ni miezi 6 kabla ya Ramadhani. Sisi leo tumebakia na wiki moja, lakini angalia leo katika fukwe za bahari vijana wanakwenda kumwasi Mwenyezi Mungu, wanakwenda na kila aina ya miziki, kike kiume, wanakwenda kufanya zina, wanakwenda kufanya liwati, wanasema wanavunja jungu. Subhanallah, wataku yauma turjauna fihi ila Allah. Vijana wenzangu, Waislamu wenzangu, tuiogopeni siku ambayo tutakwenda kurejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo Mwenyezi Mungu ataambiwa mdomo la tatakallam, mdomo usizungumze, mdomo usizungumze. Siku hiyo mtazamaji, kitakachozungumzwa ni mikono yako, miguu yako, mwili wako. Subhanallah, mdomo utakuwa hausemi siku hiyo, mkono utasema unakataa nini? Siku ile vunja jungu, wewe ndio ulimchukua mwanamke mpaka ukamwingiza kwenye maji mkaogelea ukazini naye. Subhanallah, miguu itasema mimi ndio nilikupeleka mpaka kwenye maji ukapiga mbizi kule ndani mkazini na mwanamke kwenye maji. Mwanadamu atasema subhanallah, qalu lima shahidtum alaina, vipi viungo, mbona leo mnatolea ushahidi, ilikuwaje? Maajabu kuwa mdomo hausemi, inasema mikono, inasema miguu. Lima shahidtum alaina, mbona leo mnatolea ushahidi, mmetusaliti, mnatugeuka. Qalu antaqana Allah, viungo vitasema leo ametusemesha Mwenyezi Mungu, alladhi antaqana kula shay, ambaye mwenye uwezo wa kusemesha kila ambacho anataka kukisemesha. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndio akakuumbeni mara ya mwanzo, wa ilaihi turjaun, na leo tunarudi kwake. Kwa ndugu zanguni, tuipokeni Ramadhani katika mambo ya khairati, tumuombe Mwenyezi Mungu tuingie katika Ramadhani. Sio hivi tunavyoona Ramadhani inakaribishwa, watu wanaanza kunywa, mtu anazini, maka anazidisha kuzini, anazidisha ulevi, anakunywa sana, anasema mwezi mmoja unaokuja huu tunakwenda jela. Subhanallah, Ramadhani sio jela. Ramadhani ni chuo, Ramadhani ni darsa, Ramadhani ni chuo cha kwenda kuvuna at-taqwa. Inshallah tunakuombeni, tuliazimia kumwasi Mwenyezi Mungu kwa ukaribisho huo mbaya wa Ramadhani tusifanyeni, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kheri inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.